Dunuka, dunuka, eh. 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 Oh, na, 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 na. Kili tena. Ah. Kwanza Mungu uko wapi? Naomba nitazame na mimi kidogo, mana mateso mikosi nipunguzie kidogo. Oh. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa.
Bana, nisikukatishe tamaa. Nakwambiaje? Yule mzee hajawahi kukodisha ile shamba. Na unavyoona kila mwaka anavuna mikono miwili au mitatu. Ndo maisha yake. Unajua kila mmoja anaishi anavyojua. Ndo maisha yake. Nenda mfuate sasa hivi na hela yako. Mwambie mzee milioni 1 hii hapa, nataka hata misimu miwili kama atakupa. Ndo maisha yake anaoishi.
Ila unajua mzee leo anaishi kwa msimamo sana. Sasa kama eka moja anavuna mikono miwili, mikono mitatu. Hapa kodishi wala uzi. Unajua nini hatima yake nini hapa?
Hey, ala baya.
Sema nilikuwa na mpango nimnyatie niachie pale, lakini sasa kama unasema akodishi hapo
Changamoto. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja, maana kesi. Mimi mwenzenu jana kuna mtu aliniita, tulikuwa tuna mazungumzo kidogo. Lakini sikupata muda wa kuzungumza naye. Kwa hiyo naomba niwakimbie. Wala kwa muda mchache tu, afu mimi tutaonana.
ni mtu au ndo
Bwana huyu bwana huyu.
maana na wewe jambo.
Wapi ndugu zangu.
Bwana, wewe bwana una mifumo ya Mourinho.
Haya baba, tumekuelewa bwana.
Sio fanya sote. Naweza nikaa kama Juma Selemani.
Sasa bwana Mandevu, Bwana Mandevu, mwenzetu unaona kabisa kuna kitu kinazengea zengea pale nyumbani. Ina maana sisi je, kupata hata stori yako mzee mwenzangu.
Ni sahihi unachokiongea, ila mimi jicho langu kila nikijaribu kuangalia simuoni mwanamke ambaye anaweza kunifaa, japokuwa hii njia anayoienda Jegwa hata mimi nastahili kuienda, ila sasa najiuliza nitamuoa nani? Ila mimi mwenyewe natamani sana kuingia kwenye hicho chama kwa sababu umri unaenda.
Mi bwana nitapita na changaule. Na ngoa. Nimeamua. Bwana muuni akipenda haambiliki. Nimeamua.
Changaule
Huyo huyo.
Vumilia.
Wangu, hii ni asali, lakini asali ina faida nyingi sana.
Kama faida gani mume wangu?
Faida ya kwanza, inatibu magonjwa. Sawa? Kwa mfano, vidonda vya tumbo, huwa ukipendelea sana hii kulambalamba, hiyo inasaidia. Kwa hiyo usipungukiwe na asali ndani ya nyumba. Muda na saa yote inaweza katokea tatizo linalohusiana na asali, basi hii inaweza katusaidia. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa mume wangu.
Mwanangu, umenisikia anavyomwelekeza mamako?
Ndiyo baba, ila nasikia inatibu kifua eh?
Ndio, ni kweli inatibu kifua na sio kifua tu. Magonjwa mengi. Asali ni tiba nzuri sana. Unanielewa mwanangu?
Baba.
Okay.
Hey, karibu mwanangu.
Oh.
Asante.
Kaka huyo.
Hey, karibu sana
Karibu kaka.
Karibuni.
mwanangu.
Karibu.
Asante sana.
Karibu mgeni.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
Wewe muandalie kiti kakaako. Jamani mtoto
Hamna hapo inatosha.
Mimi nijua
huyu.
Karibu sana.
nakaa hapa.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Za siku mbili tatu.
Safi.
Hatuonani siku mbili hizi.
Uhangaikaji. Kutoka muda mbaya tunarudi muda mbaya, basi ndio hivyo.
Okay. Karibu sana.
Karibu mwanangu.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Habari. Safi njema. Nzuri, karibu. Asante.
Vipi?
Oh.
Shwari.
Karibu sana mama.
Asante sana. Nisiwachoshe sana wazazi wangu.
Ndio.
Nahisi leo ni siku yenye tofauti sana hapa nyumbani kwetu. Kile kilio chetu cha siku nyingi sana.
Sawa sawa.
Naamini wazazi wangu mlikuwa mkinisisitizia Na kuhitaji kuona nikiwa nimelifanyia kazi kwa muda mrefu. Leo limetimia. Na huyu mnayemwona mbele yenu hapa ndo mkwe wenu, kwa maana mke wangu mtarajiwa.
Wow. Kaka wewe wifi yangu. Jamani, wifi karibu nyumbani.
Hongera sana mwanangu. Hongera sana.
Hongera sana. Asante. Mama, umemsikia?
Nimemsikia mwanangu, kwanza nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Karibu, mimi ndio mama mwenyewe.
Asante.
Karibu sana.
Karibu eh?
Asante baba.
Jisikie amani. Jisikie huru. Sawa?
Lakini pia NDUNUKA.
Be.
Hawa ni wazazi wangu, lakini pia ni wazazi wetu mimi na wewe.
Sawa.
Huyu ndo baba yangu mzazi, lakini pia ndo baba yako na wewe. Huyu ni mama yangu mzazi, pia mama yako na wewe. Huyu ni mdogo wangu kivuruga aitwa Susu.
Kidogo mimi sina fujo sana.
Siku nikiwa na stress, mawazo mengi, huyu ndo anakuja kunipiga piga, nacheka.
Karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Yaani usiniogope, yaani mimi ni kama mamako niliyekuzaa. Karibu sana.
Sawa mama.
Karibu sana. Karibu, karibu.
Sawa.
Jisikie amani kabisa. Mimi ndo babako. Mzaa chema. Chema. Sawa eh? Huyu mama yako.
Kamwandalie wifi yako na kakako chakula.
Nikaandalie mboga gani vile, mboga gani?
Samaki.
Mama bwana, mimi jua leo unaenda kununua nyama.
Basi kamata kuku yule mchinja.
Hapo ndipo sawa.
Hata mimi nataka niseme hivi.
Mimi nakula nani leo? Mimi nakula kichwa kaka.
Maana kufuga nini?
Tusigombane.
Au faida kufuga ni nini?
Utaongeza vichwa
kuku yupo.
Aka mimi nakula kichwa.
Kula miguu tembea sana.
Zigu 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 zigu.
Nimekuja maguji wenzangu. Nimekuja, naombeni mnisaidie. Najua nimechelewa, NDUNUKA ameshaolewa. Naombeni mnisaidie. Na jambo moja kuhusu Mama Jegwa. Nataka nimpoteze kabisa.
Tulijua Mama NDUNUKA atakuja. Na hapa tunaona mkuu wetu hayupo. Ana mambo mengi sana ya kufanya na mazozo anashughulikia. Hivyo ameniagiza swala lako hili haliwezekani. Hatuwezi kukusaidia. Msaada haina yoyote. Sawa vijana?
Ndio.
Mmenyewa vijana?
Ndio.
Naombeni mnisaidie jamani.
Mama NDUNUKA, umechelewa kwa sasa.
Naombeni mnisaidie jamani.
Hatukukubali kabisa.
Mama NDUNUKA.
Mkuu, nimekuja kwako. Naomba unisaidie. Najua ni mambo mengi nimeyafanya mkuu. Vikao nikopo sihudhurii. Yaani natingwa sana mkuu. Nyumbani kwangu kuna shida. Kuna matatizo makubwa mkuu wangu. Naomba unisaidie. Nakutegemea wewe mkuu.
Najua wewe unadharau sana. Nitakusaidia ila kwa sasa nitakuongeza nguvu zingine. Lakini kazi hii utabidi ufanye kwa mikono yako mwenyewe.
Twende twende muda huu.
Nakuja mlango.
Mama atakaa ndani. Anachelewa, yuko na cha uvivu huyu.
Twende bwana.
Nimesikia unanisema.
Ndio cha uvivu unakataa.
Wewe mwenyewe usimamagi shamba.
Wewe najua hiyo. Mama. Mama.
Mama. Mama. Mama.
Mama.
Nini jamani mama? Mama.
Mama.
Mama. Mama nini jamani?
Mama.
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 Mama. Mama unaniona. Hivi kaka, hivi unafikiria nini eh? Mama tumetoka kumzika, kani kaduduka ghafla tu, tumemzika yule kule hayupo. Yaani ijapita muda baba naye yupo kwenye hali hii eh? Hivi unafikiriaje kaka? Nakuona tu, yani sikuelewi. Basi tufanye njia, tutafute njia nyingine, twende hata kwa mganga tumsaidie baba.
Susu, unasemaje?
Nimesema twende tutafute njia nyingine, twende hata kwa mganga tumsaidie baba.
Hivi una akili kabisa wewe?
Kwa hiyo mimi kaka anachoongea hapa sina akili timamu.
Ni mara ngapi nakwambia sitaki kusikia mambo ya kishirikina? Umeelewa vizuri?
Hivi kaka una uchungu kabisa, una uchungu kabisa wewe kaka.
Maradhi hupangwa na Mwenyezi Mungu na wala si kiumbe mwingine yoyote yule. Na yeye pia ndio anayopangua.
Yaani wewe unaona hapa kuna nani hapa kapanga Mungu hapa. Yaani mama kadondoka pale tika, yaani kadondoka tu ghafla. Kafa. Mipango ya Mungu. Baba kalala hapa. Mipango ya Mungu. Unafurahia?
Susu, usinipande kichwani. Narudia kwa mara ya mwisho. Sitaki kusikia masuala ya waganga. Siamini mambo ya kishirikina. Umeelewa vizuri wewe?
Kwa hiyo kaka unanidharau, si ndio? Mimi naongea kitu cha ujinga hapa.
Wifi, tunatakiwa tukae tuongee, lakini sio kugombana. Tukae tuone tunamsaidia vipi baba, lakini sio kulumbana kiasi hiki. Tusigombane.
Hivi unajua ninaumia kiasi gani? Unajua napitia nini?
Wifi, najua wifi yangu, lakini nataka tukae tujue tunafanyaje kuhusu habari ya baba.
Susu, umeniita nini?
Kaka, nataka nikuulize swali. Hivi kwa nini nikikwambia twende kwa mganga tukaangalie sababu ya kifo cha mama, kwa nini unanizungusha eh?
Kila siku nakwambia mimi na masuala yako ya ushirikina ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa nini unielewi Susu?
Alafu kaka, tangu nikikwambia twende kwa mganga tukaangalie shida nini, nani aliyemuua mama, wewe una kazi kuzungusha tu, una kazi kuzungusha tu. Au ndio umemuua mama?
Susu.
NDUNUKA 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 NDUNUKA.